TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ndio, anza wewe huyo.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Niko na maswali mawili.
Naam.
Sintaenda nje ya mada, kwenye mada hapo.
Ukienda nje ya mada na kunyang'anya kwanza mikro. Nataka kwanza ndani ya mada afu nje ya mada nje.
Naulizia kuhusu vitabu, vile vitabu sita vile ambavyo umeweza kutuambia.
Naam.
Hapo tulikuwa na confusion vitabu, ila alhamdulillah tumeelewa, Mungu akuhifadhi.
Amin kwa sote.
Nilikuwa nataka kuuliza vipi kuhusu hichi kitabu kingine cha Biblia?
Naam.
Mbona sijakisikia hapo?
Asante sana.
Alafu nilikuwa tena naulizia vipi Waislamu hivi vitabu hivi visita sisi, yani tunaanza kuwa tunaviamini kama jinsi tunavyoamini Qur'ani, tunaelewa.
Asante sana. Jazakallahu khair. Nadhani swali mmelisikia. Swali lake la kwanza nauliza, mbona katika hivi vitabu tumetaja hatukutaja Biblia? Swali la pili anauliza, je, hivi vitabu Waislamu tunaviamini? Yaani hivi sita. Sawa jamani. Kitu cha kwanza ni kwamba kila Muislamu yoyote awe amesoma dini au awe ni maamuma, awe amesoma dini au awe ni maamuma, yajibu alaihi an yu'mina bihadhi alkitab ijmalan. Ni lazima, hichi napenda mkielewe, ni lazima muamini mvikubali hivyo vitabu en general bila kwanza kufasiri. Kama viko hivyo vitabu vingapi? Sita ndio vimetajwa ndani ya Qur'ani, na sio hivyo tu. Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu vingi na idadi yake anaijua yeye Allah, lakini alivyovitaja ndani ya Qur'ani ni vitabu sita kama tulivyosema, ni Taurat, Zabur, Injil, Qur'an, Suhufi Ibrahima wa Musa. Ni hivyo sita. Lazima uamini hivyo kama Muislamu. Tayib. Katika hivi kuna vitabu vitatu ambavyo tunatakiwa sasa tuwe makini, na hivyo vitabu vitatu ni Injil na Taurat na Zabur. Hivi vitabu vitatu, Injili ambayo aliyopewa Isa ibn Maryam, Evangile en français, na Taurat ambayo mnaita le Torah aliyopewa Moise au Musa, pamoja na Zabur aliyopewa Nabii Daudi. Hivi vitabu vitatu, haya majina haya lazima tuyaamini na tuyakubali majina, kwa sababu ndani ya Qur'ani yametajwa hivyo. Ama le contenu, vyenye vimo ndani ya Injili, vyenye vimo ndani ya Taurat, vyenye vimo ndani ya Zabur, kama vinawafikiana na vyenye vimo ndani ya Qur'ani, hivyo tunavikubali moja kwa moja. Hii lugha inaeleweka eh? Ama tukikuta vyenye vimo katika moja mwa hivi vitabu vinapingana moja kwa moja na nini? Na Qur'ani, hicho hatuchukui wala hatufati. Tunaelewana hapo? Njia ya tatu, kama tukikuta chenye kimo ndani ya moja mwa hivi vitabu hakikutajwa ndani ya Qur'an, na tawakaf, tunasimama, hatutoi hukumu kwamba kimo au hakimo mpaka wajuzi katika dini yetu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, hao ndio watatoa hukumu. Kwa nini? Kwa sababu alitufunza mtume wetu Muhammad sallallahu kwamba anna alquran alkarim nasikha li sharai asabiq, kwamba Qur'ani tukufu ilikuja ikapiga mkasi sheria na hukumu zilizo itangulia. Yaani wakati wote kutana kuna sheria, mfano tuchukue moja, ukienda kwenye Injili walikuwa wanafunga swaumu, lakini walikuwa wanafunga idadi ya siku ngapi? Siku ngapi? 40. Lakini si Qur'ani inatuambia tunafunga ni mwezi gani? Ramadhani. Ayaman maadudat, ni masiku ambayo ni machache yanahesabika. Siku ngapi? 29 au ngapi? 30. Kwa hiyo maadama Qur'ani imetupa idadi, hatuwezi kufunga karanti. Kwa sababu Qur'ani inapiga mkasi ile hukumu iliyofanya nini? Iliyotangulia. Nabii Suleimani alikuwa na wake wangapi? Waislamu, mbona mnanitia aibu? Walikuwa na wake wangapi? Basi kama hujui sema wengi, ili usije ukaseme uongo kwenye dini. Nabii Suleiman alikuwa na wake wengi sana, lakini Qur'ani imetuambia limite ni wangapi? Wanne. Kwa hiyo usiseme mimi namfuata Salomo nitakusanya.
Kwa sababu Qur'ani inapiga mkasi. Eske nimeeleweka jamani? Maana kuna Waislamu wanakuwa wanatutia aibu. Anapoulizwa na mtu, kwa nini na mwe mkusali mnavua viatu? Unalisikia lenyewe lijisimama, hata Mungu alimwambia Musa atoe. Wewe unamfuata Musa au unamfuata Muhammad? Yaani mtu haujui hata wewe unasema. Wakati sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi mtume ametuambia wazi, pindi mmoja wenu atakuwa amevaa viatu na akataka kusali navyo afanye nini? Mtume anasema falyuqallibuha, kwanza avigeuze. Yaani mnachukua mguu wako na uinua unatazama chini. Kule chini ya kiatu. Anasema mtume fa in raa shay'an, wa fi riwaya fa in raa khabathan, akiona kitu au akiona uchafu, mtume anasema falyamsauhu bil ardi, asugue kwenye ardhi. Malengo ya kusugua ni kufanya nini? Kutoa ule uchafu. Alafu ukishakuwa ukiwa umetoka, anasema liusalli bihima, sali navyo. Na ndio maana zama za mtume wetu Muhammad, Masjidi Nabawi hapakuwa carpet, hapakuwa tapi, palikuwa nini? Mchanga au changarao. Walikuwa wanasali na hufu. Leo kuna watu tunasali sala ya maiti nje, unamuona anavua viatu na ni barabarani kule, na wengine mjinga kabisa amevaa sandala huwa ikanyagie juu kwa juu. Kwa nini? Kwa sababu hajui anafanya nini. Kwa hiyo hapa kama tunavua viatu ni juu tunakataa kuchafua iskape. Na ndio maana ukisalia nje hata kama ni sala ya jamaa inajuzu kusali na viatu vyako. Sharti uwe na uhakika kama havina uchafu najasa. Basi ni Ijumaa mmesali mpaka nje, wakati mwingine chini, wakati mwingine kamsala kako ni kafupi, vaa viatu vyako, hakuna tatizo. Sawa jamani, hatumfuati Musa kule aliambiwa toa hapo hiyo fasili tukufu. Sisi tunamfuata nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Biblia haikutajwa? Biblia aslan sio kitabu aliteremsha Mungu. Wala Mungu hakuna kitabu aliteremsha kinaitwa Biblia. Lakini wao shuleni walitufunza kwamba walichukua hivyo vitabu vitatu, yani waliacha Koran, wakachukua Zabur na Taurat na Evangile, hivi vitatu wakavikusanya wakaviweka ndani ya kitabu kimoja ambao wao wanasema wakakipa jina la Biblia. Ni ukweli si ukweli, Mungu ndo anajua. Lakini hiyo ndio tafsiri wanayotoa wao, na ndio maana ndani ya Biblia ukisoma kuna agano la kale na lipya katika nini? Injili, Evangile imo. Na ukisoma katika Biblia pia kuna Zaburi imo. Na ukisoma katika Biblia kuna Taurati imo. Kwa sababu walikusanya hivi vitatu wakachukua Korani wakatia pembeni, ndio maana hatutaji. Sisi tunataja vile ambavyo ni asili aliteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Naam.
Kuna nafasi pengine sikuelewa. Umesema kwamba mtu akitoka katika dini sheria inasema umuue.
Naam.
Mtu akitoka katika dini akiritaji, ndio.
Akiritadi, Muislamu akiritadi. Ndio Mtume alisema kwenye nchi ya Kiislamu usiende kupiga kachi wenzako. Naam.
Ukatambia tena kwamba huyu mtu hapa alikuwa ni kafiri, akaingia katika Uislamu, akatoka tena.
Naam. Naam. Naam.
Sikusikia
Kuna ikhtilafu. Kuna ikhtilafu kwa wanachuoni. Kuna wanachuoni wanasema kwamba maadamu alikuwa ameshakuwa Muislamu hivi katoka, hakuna kupoteza muda, tufuate hadithi. Ili tukifuata hadithi tunafanyaje?
na huo.
Tunaua. Wengine wanasema kwa sababu asili alikuwa ni kafiri, ndio asili yake, akasilimu, lakini huku akubakia akatoka tena, pengine imani yake ilikuwa haijafanya nini? Kumbe apewe kwanza muda wa kushauriwa na kubanwa, kama ni kiuchumi, kama ni kikazi, pengine aka. Hii ni kauli ya pili ya wanachuoni. Kwa hiyo haki tunaichukua wapi sasa? Kiongozi wa dini sehemu hiyo, sio wewe na mimi. Kama ni mufti, kama ni kadhi, ndo anatoa saa hukumu kutokana na hali anavyoiona inavyokwenda. Naam. Naam ya Shaaban. Uliza tutarejea. Naam. Asili ya Ukristo sio ukafiri. Naam. Naam.
Lakini Ukristo na Uyahudi umetoka Israeli,
Ukristo na Uyahudi. Naam. Naam.
lakini udhaifu umezungumzwa kwa hawa watu, umezungumzia kwamba kuna kundi la Kiarabu Ukristo wao umekuwa unaswara, lakini uko na udhaifu kwamba zile
Naswara Banu Taghlib. Naam. Yaani wengi hawakubali kwa sababu wanasema kwamba hao waliutoa wapi hao?
Ndiyo, zile hukumu, zile sheria mbili ambazo zilikuwa zimewekewa kidogo tahfifu kwamba wanaweza wakachinja watu wakala, watu wakawaoa au hawamo.
Au hawamo. Naam.
Sisi ni Warundi wa Kristo na hawa, tofauti yetu iko wapi?
Naam. Naam. Na ndio wako wengi. Asante sana. Na hili ndio swali mimi nitegemewa nitaulizwa. Yaani mimi nitegemewa nitaulizwa, sasa shekhe, wakichinja Wakristo hapa kwetu tufanye aje? Nilijua mtauliza hivyo. Lakini kama mnavyojua nyote ni mashehe, mnauchuna na huko nje mtaenda kufutu. Ndio mlivyo. Sasa mimi ndo najibu sasa. Hawa wa kwetu wakichinja msili. Kwa nini? Kwa nini tusili? Na aya imesema tule. Ni kwa nini? Inawezekana kwa sababu Waislamu ni wengi. Uko karibu ajibu lakini bado hujapatia.
So asilia
Kwa
Sio nani wa wasilia wa Israeli wa pirati.
Asante sana. Naam, yani lile jibu la baba ndio jibu la mtoto ndio jibu lako. Nini maana yake? Hawa wa kwetu sio wa ahlul kitabi asli, lakini ni wa ahlul kitabi wa ng'ang'aniaji, wadandiaji. Kwa sababu asli tumesema ni wa wapi? Kule. Kwa hiyo ni wadandiaji. Kwa hiyo sisi hukumu inaenda kwenye asli, haiendi kwenye wadandiaji. Na hiyo ndio inaingia hata katika kuoa kule. Maana kuna wengine wanasikia bwana, mimi naenda kumuoa Glorious, wewe acha ujinga. Sio kuna Mariamu wako. Imeeleweka jamani? Ndio maana hatuendi. Kwa hiyo akichinja hatuli, waache tuchinje sisi. Na alhamdulillah tunashukuru serikali yetu, abatwari kama zote wachinjaji ni wanani? Waislamu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, lianna al-Qur'ani yufassiru ba'dhuha ba'd. Kawaida ya Qur'ani, kwa sababu ni kitabu hakina shaka, kuna aya zinafasiriwa na nyingine. Sio kama naeleweka hii. Kwa hiyo iko aya Mungu anasema msili chochote kitakachochinjwa bila kutaja iko jina la Mungu. Nadhani imeeleweka. Hivi unategemea wa nyumbani wakichinja wanataja jina la nani? Hakuna. Ima ni la Yesu, ima ni kimya kimya. Ongo kweli. Ndio maana hatuli. Yasikia nimeeleweka? Swali lingine naliuliza kinyume sasa. Labda amekuja baba nyumbani. Na bahati nzuri kaja na kuku jogoo ili watumie kama kitoweo. Alipofikisha ile kuku kamuita kijana wake Hassan, chinja hiyo kuku. Yeye mzee kaingia labda adabuni. Mzee anatoka adabuni anakuja anakutana kijana yuko ananawa mikono ameshamaliza kuchinja. Alafu mzee anamuuliza ulipiga bismillah mkuchinja? Kijana anambia wapi kabisa. Linakuja swali, hii kuku vipi? Halali haramu? Na mbona mjibu hapo na mtaitupa au mtakanyaga kwanza alafu ndipo mkaulize baadaye. Maana Waislamu acha watatupiga tutauliza baadaye. Hukumu yake inakuwaje sasa? Nani anapaona? Naam.
tunakula juu ni Muislamu ana imani.
Asante sana. Jazakallahu khair. Ndio jibu. Ya Uislamu ni neema. Maadamu tu ni Muislamu, hata kama hakusema, itikadi yake inajua hawezi kuchinja kwa ajili ya nani? Ya kingine isipokuwa Mungu. Tutakula kaka. Tutakula. Maana yake wale wengine ile kusema ni kama tu ni tatbik. Lakini biko deja ni ruhusa. Ndio maana na sisi tunapenda kuzinunua zile nyama kule kwa kina Makenze na wapi. Hatutaki tena kuuliza bwana jamaa alipiga bismillah hiyo vipi? Kuna mwanaulizaga hivi. Ah, jura tosheka tu ni Muislamu, ewe ni Muislamu. Na ukipita hata njiani kule naona ngari ego ikawa kwele kiguria. Labda akakofia kake pengine hata alhamdu haijui. Lakini maadamu tu ni Muislamu, watu tunakula. Wallahi Uislamu ni neema. Ni kweli alisema al-Islam ya'lu wala yu'la alayhi. Kila siku Uislamu unatakiwa uwe juu na Uislamu hauparamiwi juu. Ndio maana tumshukuru Allah kuona tuko Waislamu. Wallahi tuutendee haki huyu Uislamu. Kama tutashindwa basi kuutumikia, tusiudharaulishi. Tusiwi sababu ya Uislamu kuonekana haufai kwa sababu ya tabia za Waislamu. Mungu usituadhibu kwa makosa yanafanywa na wajinga miongoni mwetu. Naam.
Nilikuwa nataka kuuliza kutokana na swala la Muislamu kaoa
Swala la naam,
Kuna siku tumekuwa tumefundishwa kuwa zama za Umar radhiallahu anhu, hiyo katika kitabu cha Ibn Qudama al-Mughni, anasema kama wakati wa ukhalifa wa Umar radhiallahu anhu alikuta maswahaba watatu walioa Wakristo. Baada ya kukutana maswahaba watatu walioa Wakristo,
wewe uliza, mimi nabijua hivyo, wewe uliza tu swali lako.
akawaamrisha wawaache wale wanawake kwa kutumia aya iko katika Surati al-Baqara ya 221.
Naam, naelewa. Wewe uliza tu swali, malengo yako.
Swali langu, vipi sheria haikuchukulia kile kitendo cha Omar, lakini hivi ni rahisi tu shehe kuambia wewe Mkristo inajuzu?
Ndio maana inawezekana umekuja nyuma, inawezekana haukuwa mwanzo wa darsa hapa, maana hayo tumeyazungumza na tukasema aliyofanya Umar alipatia kwa sababu alikuwa ni kiongozi, na tumelijibu tukasema inapotokea hali kama hizo majibu anayatoa nani? Kiongozi ndio anatoa hukumu kutokana na yeye anakuwa anajua hali ya wale watu. Na tukasema hao tunawaoa katika moja miongoni mwa hali kama 4 au 5, pale ambapo Uislamu una nguvu. Uislamu ukiwa na nguvu hiyo sehemu, harusi anakuambia kawaoe, kwa sababu ukiwaoa unakuwa na imani kama na wao watakuwa wanani? Waislamu. Lakini wakati wa kinyume chake, Uislamu ukiwa ni dhaifu hiyo sehemu, haijuzu wewe kwenda kumuoa, kwa sababu kama hakukubadilisha wewe, atakibadilisha kizazi chako, alafu na wewe mbele ya Mungu ndio utakuwa masul, kwa sababu Mtume alisema kullukum ra'in, kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kila alicho kichunga. Ndio maana mtu awe makini. Tumesema kwamba wawaoe wakina Joha, wakina Amina, wakina Mariam, wakina Bora, hao ndio kwenda kuoa kuliko kwenda kutafuta kina Julienne na Gloriose na kina nani na kina nani. La, Mungu alisema wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Mwanamke wa Kiislamu ni safi, ni bora, ni mzuri kuliko yule ambaye amchangii dini, hata kama yule utampenda kwa rangi yake na umbile lake. Lakini wadada zetu ni wasafi kupita kiasi. Mungu awape waume wale ambao hawana wake. Swali la mwisho. Naam. Kwenye nini?
Swala hilo la rama, mimi naulizia, inaruhusiwa kutokana na mazingira ya hapa nyumbani, unaijua, inaruhusiwa kwa hao ambao tuko nao sisi kuwaoa?
La kuhusu nini? Naam. Kufanyaje? Hilo na umekuja nyuma tumeshalijibu. Haijuzu kawaoeni dada zetu mpaka waishe. Wakishaisha ndio wengine tutawatafuta kama msaada, lakini waolewe kwanza madada ambao ni wa Kiislamu. Jamani, acheni hiyo vita, hamtaiweza. Kwa sababu Mungu amesema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Allah amehukumu kwamba wanamume ndio wasimamizi wa wanawake, kwa sababu maumbile Mungu ametuumba, Mungu amejalia sisi wanamume ndio tutoe huduma. Wa bima anfaqu min amwal, sisi ndio tuhudumie familia, sisi ndio tuhudumie wake zetu sisi. Na ndio maana wanaume wote ambao wanataka wahudumiwa na wake zao, mwisho wao unakuwa ni mbaya, kwa sababu maumbile ya mwanamke hawezi kukaa kimya. Atasema hata mwenzake, ili jamaa hawezi kupandisha mdomo madama mimi ndo natoa huduma. Kwa hiyo unatakiwa ndio uhudumie. Sasa kwenye hili la kuhudumia, hawa dada zetu wanaelewa hilo kwamba riziki yao inapita mikono ya waume zao, na ndio maana wengi ni wanyenyekevu tofauti hao wengine. Hao wanataka ni maswala mkaandike, na wakati wa ukorofi mkapige nini? Sasa ukaenda kumleta, unaleta vita, unaandaa vita ndani, na pengine uioni, unaweza ukafa. Na ukifa wewe, dini lihukumu kwamba mama yako apate kwenye ile mali yako na baba yako apate. Ukamleta yule, hampi mama yako wala baba yako, anakuambia hii ni ya kwangu na mme wangu tulitafuta pamoja, kwa hiyo ni changu mimi na wanangu. Lakini ukimleta Mariamu, hata kama atawapunja, ila atakwenda anajua mbele ya Mungu nitafanya nini, nitaulizwa. Ndio maana jamani, mumwokope Allah. Duniani tunapita, mwache kuandaa vita ambayo kesho utaenda kuulizwa. Na ninamaliza kwa usia ambayo ulitolewa na mmoja miongoni mwa wanachuoni, ni kwamba binadamu duniani anakuja bila kitu hata kimoja.
Kisha anachoka na kukimbia katika kukusanya. Mungu anamjalia anakusanya anachoweza kukusanya. Kisha ikifikia wakati wake anaondoka bila kwenda na chochote katika vile alivyokusanya. Alafu mbaya zaidi, siku ya Kiyama yeye huyo huyo mbele ya Mwenyezi Mungu ataulizwa kwa vyote ambavyo alivikusanya wapi? Duniani. Ndio maana tuwe makini, tusikusanye isipokuwa vya halali na tusiviache isipokuwa kwenye mpangilio wa dini, ili kesho ukienda kuulizwa na Allah ukayajibu yale ambayo unajua niliacha. Kama wataharibu wanao, Mwenyezi Mungu amdhulumu yeyote. Mungu amdhulumu yeyote maadamu ulikuwa na nini? Na ikhlas. Maana kuna wengine wanamume wanakuambia kwamba mimi nimeshawaandalia wanangu na nini, wakiharibu watajijua. Hapana. Hapana, lazima uwafunze na uwaelekeze dini. Mfano, una vyako na una mama au una baba, si vibaya kuwaonesha watoto wako hata kila siku katika nasaha. Jamani, nikifa leo, nikifa kesho, mali yangu sogeleeni mashehe, bibi yenu ambaye ndo mama yangu ana haki humu, baba yangu ambaye ndo babu yenu ana haki humu. Ole wenu mkiwadhulumu, Mungu ni shahidi. Waambie tofauti ya zile lugha wengine wanamuonyesha mtoto kwamba hivi ni vya kwenu, hivi ni vya kwenu, nikifa leo, nikifa kesho, kweni makini, mchunge mtoto, linabakia hapa. Hata akisogea baba au bibi anamchukua kama adui. Umeandaa vita, utaenda kuyaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Maliza basi.
Na Sheikh, nilikuwa niko na swali mbili. La kwanza ni kuhusu aliyekuwa Muislamu akafanya ritadi. Je, kuhusu mazingira labda ya kuishi naye, unaweza kuishi naye?
Naam. Mfano mkeo Muislamu, ima wewe au yeye mmoja karitati. Si ndio unauliza hivyo?
Yaani kwa jirani.
Chukua kwanza mke wako kwanza. Mbona unaenda kwa jirani kwa nini?
Sawa. Ni sababu ni venye viko, nauliza ni venye viko.
Hapana kuuliza venye viko juu, atajua kama umekuja kuwashtaki. Taleta vita. Akiritadi mmoja katika wawili wako ndani ya ndoa, ndoa inaharibika. Sijui kama hii lugha inaeleweka eh? Una mke, we mwanaume ukiritadi, hii ndoa inakufa. Hata kama mwanamke atasema acha nibujenge tu, hakuna ndoa hapo. Na yeye akiritadi hakuna ndoa. Ikhtilafu dini, tofauti ya dini ni moja ya vitu ambavyo vinaua ndoa. Kwa hiyo akiritadi mtu hata mfamilia, hukumu yake sio kama hukumu ya ule kafiri asli. Kafiri asli tumeambiwa tumtendee wema, akiugua tumtibishe, akiumwa tumpe chakula. Nadhani inajulikana. Huyu akiritadi huyu, dini imesema tunafanyaje? Maadamu hatuwezi kumuua humu, tunamchukulia kama ishakufa. Hata akija kusema bwana nataka paracetamol, mzee huyu shaga kufa, ili akae tu nini mbali, ahisi kama umembana, akiweza areje, akuweza akae mbali, lakini unamchukulia kama haexiste tena. Akija hata mkundi, mzee ushaga kufa, tupishe ili arudi ashaidilie. Haiwezekani akae mbali, lakini ule asli ana hukumu zake ambazo dini ilimpa. Swali la pili,
La pili imekuwa ni kuhusu kwa hapo labda siku ya kichinjo, kama sio siku ya sikukuu au amechinja tu kama kawaida, ajue huyu anakuwa ananisaidiaga na huyu anamsaidia. Je, ile nyama unaweza ukaila?
akachinja nani?
Naam?
Nani akachinja?
Yeye ule aliye retard.
Ah, huyo ndo kabisa. Hiyo tunazika. Sio hata kuwapa watu wengine wale. Hiyo ni mzoga, tunazika kabisa, wala hailiwi. Hailiwi kabisa. Maana ule ni mchafu. Alishakufa, atachinja aje? Ndio maana hicho alichinja kimekufa kinazika.
Sawa.
Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma dini ya rabbal alamin warzuqna fahmahu ya rabbal alamin.